Mambo vipi Tanzania, mambo vipi Dar es Salaam? Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakuambia kuhusu teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech ni Swahili. Hebu niambie ni wapi ambapo unaisikiliza teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Leo nataka nikwambie kuhusiana na teknoloji moja ambayo sijui tayari imeshafanyika ama ni kitu ambacho watu wanafikiria, lakini baadaye tutapata hizo habari. Kama ni kitu ambacho kitakuwa tayari kimeshafanyika, basi haitokuwa siri kwa sana, kwa sababu ni kitu ambacho ni kwa ajili ya watu. Chukulia mfano pale ambapo umepanda ndege na bahati mbaya ndege ikapata ajali, ajali ambayo labda ikishindwa kuangukia baharini ikaanguka labda nchi kavu. Ni nadra sana watu kupona, haijalishi katika ndege umekaa sehemu gani, umekaa business, umekaa economy au umekaa sehemu gani, lakini ni nadra sana kupona katika ajali ya ndege. Sasa vipi nikwambia kwamba kuna watu wamekaa wamefikiria, wamekuja na teknolojia inaitwa detachable airplane cabin kuhakikisha kwamba wale abiria wanapata kupona pale ambapo ndege labda itapata ajali. Karibu sana katika ulimwengu wako. Hii jinsi ambavyo ilivyo, chukulia mfano ndege mnyama akiwa anapaa. Sasa ndege ambayo ni ndege ya abiria ilivyotengenezwa ni kama vile tu ndege mnyama. Sasa detachable airplane cabin ni kwamba ile cabin ambayo inabeba mizigo na abiria imekuwa attached na kichwa na mgongo kidogo kwa juu. Kwa hiyo ikitokea kuna hitilafu yoyote, sijajua ni ndani madereva ama ni wale ambao wahudumu wa ndege wana detach ile cabin na kwenye ndege. Yani kama ambavyo unaona hapo kwamba kuna sehemu ya kwamba ile cabin itatoka, kitabakia kichwa peke yake na mgongo kidogo na zile mbao ambazo ndo zinasababisha ndege inaenda vizuri. Sasa ile cabin ikiwa imetoka, baada ya muda kadhaa inatoa parachuti ambazo ziko mbili, ambapo itakuwa ile cabin inashuka taratibu na ikikaribia kushuka kabisa inatoa kama maboya kwa chini. Kwa hiyo ikianguka labda ni kwenye bahari, maboya yale yanakuwepo pale, kile cabin inaendelea kuelea. Kwa hiyo watu wanakuwa wako salama kabisa. Na kama ikishuka nchi kavu pia zinatoka zile boya chini kuhakikisha kwamba ile cabin inakuwa iko salama kabisa. Sasa ni kitu ambacho mpaka sasa hivi sijajua kama tayari kimeshafanyika. Lakini sasa mimi baada ya kuona nikajiuliza mambo mengi sana. Nikasema hii kama imekaa hivi, kwa nini wasingetengeneza parachuti kwenye ndege nzima yani? Labda wakasema ya kwamba una detach zile wings ama kwa maana ya mbawa, ikitokea kuna tatizo, yani si ndio tayari ndege ina tatizo, dereva anachofanya awe ana detach zile mbawa, ubaki ule mgongo peke yake, alafu zitoke hizo parachuti. Kwa hiyo ndege nzima labda inachofanyika dereva ataizima ili iwe free kabisa, alafu iwe inashuka taratibu. Kwa nini wamefikiria kufanya hivi sijajua, lakini pia kwa maana hii bado tunaonyeshwa kwamba watakaopona ni abiria tu, kwa sababu madereva wanabakia juu katika kichwa kile na ule mgongo wanabakia nao peke yao. Sasa sijajua itakuwaje kwa wao, kwa sababu wao pia ni binadamu, ama ndo kama sheria za ndege kwamba lazima abiria watoke wote, dereva wewe ni wa mwisho, ama ni kwa maana ya rubani unatakiwa kuwa wa mwisho kabisa kutoka. Sijajua, lakini bado nikafikiria ni changamoto. Just imagine ndio ina land vizuri na parachute kama kawaida, alafu ikatua katikati ya mlima, yani kwenye mlima pale katikati, ngome ikakaa pale equilibrium. Kwa hiyo uzito ukiongezeka sehemu moja tu inashuka chini. Kwa hiyo bado pia kuna changamoto. Ni vyema kama ikitokea hiyo afu ikashuka baharini ama ikashuka nchi kavu kidogo, lakini pia nafikiria hiyo parachuti itakuwa na uzito kiasi gani wa kuweza kubeba, kuhimili ile kabini ya ndege, kwa sababu mule ndani kuna mizigo. Kwa hiyo abiria na mizigo yake wanashikiliwa. Sijajua itakuwa na nguvu kiasi gani. Niambie wewe ni kitu ambacho tayari umeshakiona, na kama umekiona unafikiria kitu gani, na kama hujakiona kwa jinsi ambavyo nimekupa habari, niambie unafikiria kitu gani kuhusiana na hii teknolojia ambayo mimi nimekwambia. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech ni Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notifications za habari kutokea kwangu. Till next time. Bye bye.